Ufanyaje?
Kuiconquer Afrika.
Nini maana kuconquer? Tunataka kutumia lugha ya Kiswahili na wengine tuelewe. Kuipiga au kuitawala, sio? Njia, yani njia zilizotumika na wakoloni, si ndivyo? Tumesikia hiyo njia ya kwanza ilikuwa ni
Disunity.
Disunity. Disunity kiaje?
Yaani kwa mfano wewe na mke wako wanawachunganisha, mnashindwa kuelewana ndani.
Na tunachonganisha?
Nimesema hivi, maana ya disunity ni kwamba mfano wewe na mke wako ndani mnachonganishwa na jirani, mnashindwa kuelewana.
Sasa hiyo ilikuwa iliwapelekea vipi wao kufanikiwa kuwatawala wa Afrika?
Sasa ilikuja kwamba baada ya kuja kwa mkoloni, sawa, maana ile makabila walikuwa na umoja wao, wakafanyia uchonganisho, wakashindwa kuelewana, ikawa rahisi kuwatawala. Ndio maana disunity.
Njia Aha.
Ndio.
Asante sana. Na njia ya pili?
Njia ya pili walitumia military force.
Military force.
Military force. Military force maana yake ni kwamba unatumia nguvu ya kivita au ya kijeshi.
Ah, okay.
Unavamia kundi fulani la kabila fulani na unawatawala kwa nguvu.
Sawa. Na ya tatu?
Ya tatu. Ya tatu ilikuwa ni kwamba unatumia collaboration.
Collaboration. Halo, kwa kweli Kiingereza nitakijua. Nini maana collaboration?
Collaboration. Collaboration ni maana ya muunganiko.
Okay.
Muunganiko yani.
Sasa disunity ni kuwafanya watu wasiungane.
Wasiungane.
Kumbe wakoloni walikuwa ni wajinga hivi eti?
Sio wajinga.
Sasa kwa sababu Wanawatenganisha hata na kuja kuunganisha.
Hiyo point ina maana yake. Sasa inakujaje? Hiyo collaboration, sawa? Collaboration ilikuwa ni kipindi, sawa? Wanaunganisha ile makabila, sawa? Baadaye inakuwa rahisi kuwafanyaje? Kuwateka yani.
Waunganishaji labda.
Sasa angalia. Mimi ni Muhehe. Kwetu ni Iringa. Alafu jirani na Iringa ni Dodoma, si ndivyo? Kwa ambako kuna Wagogo. Wanawezaje kuwaunganisha watu kutoka
Ni yale makabila ya karibu karibu. Kwa mfano labda unakuta labda Wasukuma, kuna Wanyantuzu, kuna Wasukuma wa karibu hapa. Wakishaunganisha, sawa? Rahisi kuwatawala yani. Ndio maana collaboration.
Collaboration ilikuwa inafanywa hivi.
Acha endelee, acha endelee.
Mwalimu endelee, tunafundishwa kwanza huko.
Form 4 ameanza mwaka huu.
Alafu sasa mimi ninataka niulize. Tulikuwa kuna kitu nilisikia, sijui kuna wafanyabiashara, sijui kuna missionary au ni hao walikuwa ni nini?
Wafanyabiashara au wamisionari, sawa? Walikuwa ni njia mojawapo ya kutawaliwa kwa nini? Kwa Waafrika. Maana wamisionari walikuja kueneza Injili, sawa? Ya kufanya wewe uwe rahisi kutawaliwa. Kwa mfano, wanakuambia ukinyang'anywa koti mpatie na suruali. Ukinyang'anywa ardhi kidogo toa na kubwa, Mungu atalipiza.
Mungu atalipiza. Uko ukipigwa shavu la kulia naona kugeuza la kushoto.
La kushoto.
Ndio maana tulivyopigwa kwenye masuala ya kutawaliwa tukawapa na madini.
Ndio maana yake.
Basi sawa, asante sana.
Asante boss.
Jamani, tumesikia hizi ni comment zinahitajika. Ni mtakapoiona hii video popote ulipo, weka comment hapo chini kwa sababu tumepata mwalimu. Mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Mr. Nyakunga Boss. Big Boss.
Mr. Nyakunga Boss, Big Boss.
Big Boss. Mr. Nyakunga Big Boss.
Tumepigwa cha uso. Changu nakushukuru sana.
Asante sana.
Mr. Collaboration. Mr. Collaboration, karibu.
Put away your phone.